Siku zote na nadhani kila nikisimamaga pia hapa wanaongea hivi kwamba jifunze kutokuwa na lawama sana kwenye maisha, ila nataka ukiangalia mzani wa shukrani na mzani wa lawama, mzani wa shukrani uwe mzito sana. Yapo mengi Mungu anafanya, isipokuwa kuna tatizo kubwa sana kwa wanadamu ambalo siku hizi nimeanza kulibaini. Kuna namna ambavyo tumejisetia maisha, tumejiwekea kwamba nikiona hiki najua Mungu ndiye ananipenda. Mungu akinipa hiki, akinifanyia hiki, akitutendea hivi. Kwa hiyo yale ambayo umeweka kwenye listi yanapokuwa yamekosekana, unaona kama Mungu hajakutendea. That's wrong. Hayo ni makosa makubwa mno mnafanya. Nimewahi kusikia shuhuda kadhaa na zinaonekana ziko powerful, but ni matusi. Ni matusi dhahiri mbele ya Mungu. Unasikia mtu anasema, nilikuja ibadani leo. Nilikuja ibadani leo, nikakaa pale, nikajisemea moyoni. Nikasema Mungu asiponigusa leo hakanijibu, basi nitaacha kuabudu, nitajua Mungu hayupo. Na unakuta siku ile labda mtu Mungu kamgusa kweli. Ametoka nyumbani amesema Mungu, nisipopata ufumbuzi wa tatizo hili lolote unaweza kutaja, leo naingia nyumbani mwako, nisipopata ufumbuzi wa shida hii najua Mungu haupo. Ni sentensi mbaya sana hiyo. Lakini kwa kuwa siku ile anakuwa huyo mtu amesema hivyo, alafu na Mungu akafanyaje? Akamgusa, tunashangilia, tunasema wow, wow, haleluya. Lakini kwangu huwa nasikitika kwa sababu nasema huyu hamjui Mungu na amemtukana. Kwa sababu Mungu hawi Mungu kwa sababu kakupa gari. Mungu hawi Mungu kwa sababu kakuponya. Anaweza asikuponye and he will remain God. Mwaka huu usipoolewa, Mungu hayupo. Mungu gani ambaye mpaka akupe ndoa ndo anaitwa Mungu? Mungu usipopata visa ya Amerika, utajua una nguvu. Alafu nadhani Mungu atafanya kwa sababu you think kwamba asipofanya ataonekana dhaifu. Nataka leo niwakumbushe kitu. Mambo ya kumshukuru Mungu sio hayo mnaodhani. Unaweza usipone na bado Mungu hapungukiwi kitu. Unaweza usiolewe na bado Mungu hapungukiwi kitu. Unaweza usiajiriwe. Najua mpende kusikia message kama hizi. Unaweza usiajiriwe na bado Mungu akabaki Mungu. Kwa sababu Mungu akifungwa kwenye ajira, huyo sio Mungu unayemjua, kwa sababu lipo shirika la kazi duniani. Mungu hajawahi kuwa shirika la kazi. Unaposema Mungu ili awe Mungu uolewe, Mungu sio msajili wa ndoa. So ukisikia mtu anashuhudia nowadays, nashuhudia kwa sababu nilikuwa natafuta cheo nikakipata. Yes, ni ushuhuda mzuri na mimi napenda kuusikia, lakini ninachokataa tusibeze maisha yetu kwamba kwa sababu hiyo Mungu ametenda ndo Mungu. Alafu wewe ambao hujapata cheo unaona kama huna Mungu na unanyong'onyea na unaacha kuja kanisani. Hatuji kanisani hapa tupate vitu kwa Mungu. Tunakuja hapa kwa sababu tumeumbwa automatically tumwabudu bila masharti. Hakuna reason nyingine. I'm talking to you. Hakuna reason nyingine ya kusema because of this nitaenda kanisani. Kwa sababu Mungu kanifanyia hivi naenda kanisani. No, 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 no. Don't give God a condition. Usimwekee Mungu masharti. Nimeamka najisikia vizuri, nitaabudu. Nimeamka nimepata muujiza, nitaabudu. Nina amani, nitaabudu.
Siku hiyo nimejisikia watu wamenisema vibaya, nitaabudu. Nimepata habari mbaya, naabudu. Sikupata habari mbaya, naabudu. Sababu yangu ya kuabudu sio surroundings, sio events. Sababu yangu ya kuabudu ni kwamba nimeumbwa nimwabudu Mungu basi. So unaposema tumshukuru Mungu kwa aliyotutendea, ningetegemea watu wote washangilie kwa sababu yapo aliyokutendea zaidi ya haya mnayowaza. Come on, you can do better. Come on, come on, come on, come on. So Mungu hatumshukuru kwa sababu unaamka asubuhi unasema Mungu asante kwa sababu Mungu jana wakati nimekaa hapa kuna mtu alinitumia muamala wa shilingi milioni 1. No, je, kama muamala usingekuja? So hakuna shukrani. So unashukuru kwa sababu kuna hela imeingia. Leo watu hawaabudu Mungu. Wengi hapa muabudu Mungu. Mnaabudu vitu. Na siku hicho unachokitaka kikosekana ndio utajua maneno yangu. Hatutakuona hapo. Why bado tunakuona kuna kitu tunakitaka. Unajua kuona watu siku hizi akishapata muujiza anapotea? That is God. That miracle becomes God. Ujiona mtu akiolewa haji kanisani, that husband is God. Kwa haya anaacha. Lakini sasa hivi kanakazana kwa sababu kuna mkaka kana muinda. Angalia watu wengi ambapo wanafuata mafanikio wanaendelea na Mungu vile vile. Mimi siwezi kuacha kumtumikia Mungu eti kwa sababu kanipa magari. Magari ni ya kujidaia. Unaenda nayo mbinguni, utakufa, hakuna utakachoenda nacho. Umewahi kuona watumishi anaongea nguo anazovaa, anaongea saa, brandi ya raba, nonsense. Stupidity. Fahari yetu ni kwamba bado tunampenda Mungu na tunamwabudu. Haya mengine yanapita. Biblia yasema mambo yote yanapita, lakini afanyie mapenzi ya Mungu atadumu hata